Tukiwa katika hii mambo ya mitandao, katika simu janja hizi ambazo tunapata kipindi bora cha hashtag kinatokea huko.
Cha hashtag ndio.
Bana, kuna story moja ni inasikitisha lakini ni ya kufikirika.
Inasikitisha.
Yaani inasikitisha lakini pia inafikirika.
Ila Ila kwanza unasikitika.
Lakini unaanza kusikitika kwanza.
Unaanza kusikitika.
Yaani ukisikia unasikitika kwanza, alafu anza kusikitika
Kwa hiyo nianze kusikitika kwanza kabla ya kuisikia. Sawa. Ni tayari nimesikitika.
alafu inafikirika.
Alafu inafikirika.
Je, kwenye kufikirika inafikirika vipi?
Okay. Hapa sasa niambie nifikirie.
Wewe hapo ni baba mzazi.
Mimi ni baba kwa mfano. Bado kwa mfano.
Sawa, kwa mfano wewe ni baba mzazi wa mtoto hata kama ni mmoja au wawili.
Haya.
Je, unaweza kuchukua maamuzi ya kumchoma mtoto wako moto? Haijalishi kosa lolote,
Kumchoma na moto
kumchoma na moto kabisa mwanao, kumzaa mwenyewe.
mwanao kumzaa mwenyewe? Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani kweli?
Mimi nakataa, haiwezekani.
Naomba soma hiyo story alafu niambie nini kipo humo ndani.
Sawa, kwa sababu umesema inasikitisha, nimesikitika, inafikirika, acha tuifikirie. Stori hii inatokea mkoani Mtwara ambapo polisi wanamshikilia mwanaume ambaye anaitwa Hamisi Mmala kwa tuhuma za kumchoma moto mtoto wake mwenyewe kwenye vidole kwa kumtuhumu kwamba amemuibia shilingi 1000.
Malizia hadi hapo mwisho alafu.
Kamanda wa polisi Mark Njera amethibitisha hilo.
Kamanda wa polisi tayari amethibitisha.
Sasa siku ya tukio, dada wa Bashiru ambaye ni Bashiru ndo huyo aliochomwa na moto.
Ndio.
Dada yake sasa alimwambia baba kwamba baba amepotelewa na shilingi 1000 na kuhisi kuwa mtoto huyo wa darasa la tatu Bashiru sasa ndiye ambaye amechukua. Ndipo baba akamfunga nyasi mkononi na kumchoma huku akimshikilia ili asikimbie wala asipige kelele. Baada ya hapo baba huyo amekiri kufanya tukio hilo na kusema hakukusudia kumchoma ila alikuwa akimtishia ili aache tabia yake ya wizi. Mwenyekiti wa kitongoji cha Namivangu Hamisi Mitandi amewataka wananchi kuendelea kuyafichua mambo ya ukatili yanayotokea maeneo na kuahidi kwamba kumpeleka hospitali mtoto huyo.
Kwanza kuachana na swala la bahati mbaya. Maana pengine hii bahati hii tayari itakuwa ni bahati mbaya kwake.
Hajasema bahati mbaya. Amekiri, nimemkamata, nimemchoma.
Ndio.
Ni bahati mbaya hiyo?
Ndio. Ndio, lakini alisema ninamtishia. Maanake kumchoma itakuwa ilikuwa bahati mbaya.
Amemchoma kwa maana ya onyo. Sio kwamba amefanya, unajua nini maana ya bahati mbaya?
Sasa kwa sababu kasemaje? Nilikuwa namtishia kumchoma ili aache tabia ya wizi. Maanake kama kamchoma.
Sio bahati mbaya. Amekusudia.
Kwa hiyo
Lengo lake ilikuwa kwamba nimpe onyo. Maana ya bahati mbaya ni bila kukusudia.
Ndio.
Lakini amekusudia kumchoma.
Na kwa hiyo maana yake aliposema anataka kumchoma lakini alikuwa hamchomi na akamchoma kweli.
Hakusema anataka kumchoma.
Tusemaje?
Amesema nataka nimtishie. Lakini tayari amemchoma. Kwa nini tuache kokote?
Hii
Kwa nini mtishie mtoto moto?
ndio swali langu lilikuwa kwako hilo. Wewe ni baba mzazi.
Mimi tena. Kwa nini mtishie mtoto moto?
Unaweza kumchoma mwanao bila kosa lolote?
Mimi binafsi siwezi.
Yaani hata maamuzi tu ya kwenda kusema na mchoma sasa. Yapo.
Hata mtoto
Hata kama mtoto wako ndio.
anayechoma mwizi, lakini huyu mtoto wako.
Mwizi pia una roho ya kumchoma. Mimi hata mwizi sina roho hiyo. Tusikilize Watanzania wanasemaje.
Mimi nimeshindwa kuamua. Tuachie Watanzania waamue wenyewe wanasemaje.
Kwa sababu Watanzania wao ndio wanakuaga na
Hamna linalowashinda Watanzania.
kabisa kabisa kabisa.
Sawa, Mtanzania wa kwanza anaitwa Omari underscore Abdul Latif. Yeye anasema basi na yeye awekewe nyasi kama hivyo. Alafu huyu atakayemwekea aseme hakukusudia kumchoma bali kumtishia.
Maana yake ni bahati mbaya.
Tayari Watanzania wana hukumu. Nachowapenda Watanzania, hukumu zote ambazo pengine hujawahi kuzisikia hata katika mahakama kuu ya dunia, Watanzania huwa wana hukumu zote kabisa yani.
Utazipata.
Mwingine anasemaje?
Eliud Samuel anasema Hamisi bwana ameanzaje sasa alafu utasingizia shetani. Shetani anakuwa kipaumbele hapa.
Unajua kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea mtu anakuwa na uwezo binafsi wa kuweza kuyaepuka.
Ndio.
Lakini sijui, sitaki kuamini kama ni shetani.
Ndio maana mwanzo
Sijui ni akili gani na kupitia mtu anafanya tukio kama hilo.
Mfaume, ndio maana mwanzo nikakuuliza swali lile bila kujua kosa lolote, lakini tukija kwenye kosa shilingi 1000.
Atakuwa na matatizo mengine. Yaani ile haikuwa sababu, pengine anasonona, msongo wa mawazo au ana tatizo lingine ambalo linamsumbua. Kwa hiyo kilivyokuja kile pia akashindwa namna nzuri ya kuweza kukimudu.
Mimi sikubaliani na hilo.
Sasa kwa nini kafanya hivi?
Sikubaliani na hilo.
Mtanzania mwingine huyu hapa anasema ni Mbawa la Sarafina. Yeye anasema du, Sharifu wangu kama namuona sasa, ila siwezi kufanya hivi. Huyo anaonekana na mtoto naye anaitwa Sharifu, ila anasema yeye hawezi kufanya hivyo. Umeona wazazi, watu ambao wana watoto wanajua kabisa kwamba hiki kitendo si cha kawaida.
wanahisi Yaani kama wewe huna mtoto, huhisi kama hichi kitendo bado hakipo sawa.
Hiki kitendo sio, yani haijalishi una mtoto, haijalishi hauna.
Mwenye naye anahisi vizuri kuliko wewe ambaye huna.
Hata ambaye huna mtoto unajua kabisa kitendo si cha kawaida.
Je, ukimpata na ukamchoma tukufanyaje? Helen underscore Ignatus anasema kuna muda tunaishi na vichaa. Alafu akasema wenye matatizo wa akili hatujui, hii sio kawaida
kabisa. Hii sio kawaida.
Mimi bado sikubali hii concept.
Atakuwa na tatizo lingine.
Mimi sikubali hii pointi.
Bado ikubali.
Kwa sababu kwa nini matatizo yaje kwa sababu ya mtoto alivyochoma moto tu?
Mtazamaji tuambie, wewe unahisi tatizo nini? Lakini je, swala la mzazi kuweza kuchukua maamuzi ya kumchoma mtoto wake mwenyewe wa kumzaa kwa sababu tu inasemekana hivi, imethibitika ameiba kweli ama inasemekana ameiba?
Amethibitika kwa sababu Kasema kwenyewe
Basi sawa. Kwa sababu mtoto ameiba shilingi 1000.
Ndio.
Kumpa adhabu ya kumchoma na moto ni sawa ama si sawa? Tupigie simu tuambie. Lakini je, mzazi kama huyo katika jamii wewe unamuonaje na kumchukuliaje? Komenti nyingine inatoka kwake kwa Alf Light, yanasema tatizo sio buku. Tatizo nilipataje hiyo buku na nitaipataje nyingine?
Kwa maana yake uchungu wa kuitafuta hela.
Hata kama unajua Huwezi ukafananisha thamani ya mtu na pesa.
Lakini buku pesa ndogo sana. Yaani buku pesa ndogo sana kuliko kumchoma mtoto wako.
Hata kama ingekuwa milioni.
Ngoja kwanza mimi niulize. Mtoto tangu anakaa tumboni mwezi wa kwanza mpaka afikisha miezi 9, unamgharamikia pesa ngapi?
Vingi. Vingi. Hizo bukubuku hizo ziko zaidi ya milioni 100 ngapi huko?
Sasa buku uje umfanye umchome mtoto.
Labda hasira na kuona kwamba pengine mwanae atakuja kuwa mwizi. Hata kama ni adhabu, angempa adhabu ya kawaida.
Namtafuta Mtanzania aliyeka suluhisho ya hili jambo.
Hili jambo.
Tuendelee kusoma comment.
Pia kabla wakati tunamtafuta mtazamaji, unaweza wewe ukatupigia simu ukatuambia Idrisa anataka suluhisho ya hili swala.
Naam, naam.
Nini hasa kimesababisha? Mimi nataka sababu. Wewe bwana nataka suluhisho, nini hasa tunaweza tukasolve hili tatizo? Tupigie simu uweze kutuambia.
Sawa, tuende haraka haraka. Mzanda Salma 89 anasema onyo hatukatai, lakini sio kihivyo, kwani angepeleka hospitali polisi. Nikatize hapo. Kuna mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum.
Sawa.
Halo mtazamaji kwenye line ya simu.
Halo, habari za studio?
Habari za hapa ni njema kabisa. Habari za huko ulipo dada yangu?
Huko nilipo ni njema.
Naam, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mama Ali, napiga simu kutoka Tabora Lwanzazi.
Naam, Mama Ali. Kwanza Mama Ali, nimefurahi sana kusikia hii simu yako, na kimsingi nataka nikuulize kwanza swali kabla ya kutoa maoni yako.
Yeye kapiga simu, yeye alikuwa anataka kutoa. Unataka kumuuliza swali gani?
Subiri, muulize mama swali.
Haya, nimesubiri. Haya, muulize.
Mama, wewe kama wewe sasa ndo mwanao baba yake kamfanyia jambo kama hilo, kwako unalichukuliaje?
Be. Yaani kwanza ni ngumu, pili najichukulia yani vibaya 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 mno. Unajua binadamu tumeumbwa na roho tofauti tofauti, kila mtu kaumbwa kiaina yake.
Ndio.
Kuna mwingine ana roho ngumu, yani ana roho ngumu sasa kwamba unaweza ukamchoma mtoto kwa shilingi 1000. Lakini yote hayo na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu na imani kutoka moyoni, huwezi ukamchukua mtoto ukamchoma moto kwa sababu ya shilingi 1000.
Ndio.
Yaani ni dhambi kubwa sana sana mbele ya Mwenyezi Mungu unamchoma mtoto kwa sababu ya shilingi 1000. Hiyo ni hofu ya Mungu na roho ngumu. Kila mmoja kaumbwa tofauti tofauti, kila mtu na nafsi yake.
Ndio.
Na kama mzazi ukiwa mama, labda hivyo ni baba, ukiwa mama umebeba mimba miezi 9, umemzaa mtoto, umehangaika, hata kama kafanya kosa gani bado atabakia kuwa ni mtoto tu, huwezi ukamchoma moto.
Ndio.
Alafu kingine na umaskini pia unachangia.
Umaskini.
Ehe, sasa hiyo 1000 kaona kama kaipata kwanza kwa jasho, kahangaika mpaka kaifikisha hapo, bado mtoto kachukua kaiba, basi na umaskini tayari ndo mambo yamekuwa mengi kwenye kichwa, ndo kaanza kumchoma mtoto moto.
Kwa hiyo umaskini unaweza kusababisha mtu aweze kumpa adhabu ya design hiyo mtoto wake.
Sasa inategemea kipato chake kina, yani anakipata vipi, inategemea kahangaikaje kuipata shilingi 1000. Kuna mwingine tunaachana kipato. Kuna mwingine shilingi 1000 kuipata kwake ni rahisi. Kuna mwingine 1000 mpaka akaipate ni kazi ngumu mno kuitimiza shilingi 1000.
Sasa mfano Najima akapita na 1000 hapo nyumbani, unaweza ukamfanyia hivyo?
Siwezi, hata asiwe Najima, awe mtoto mwingine tu tofauti na Najima, siwezi kumchoma moto, hata awe mtoto wa jirani, hata kama awe mtoto nimemkuta mwizi kaiba, siwezi kumchoma moto. Kwanza siwezi tu kusogea wakati ule mtoto tukiwa anafanywa la kuchoma moto, siwezi kusimama.
Sawa mama, tunashukuru.
Sisi tunashukuru sana.
Sasa tunaomba utuambie sasa, utoe neno moja kwa hawa wanaofanya mambo kama haya.
Yaani waache kitendo sio kizuri na tabia mbaya mbaya, yani waache kabisa.
Shukrani sana mama kwa lecture yako kutokea Tabora.
Sasa tunashukuru sana.
Wasalimie wote hapo nyumbani.
Haya, asante, kazi njema baba.
Asante sana.
Asante.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2, mwongozo wa maisha.